Refresh.
Pia ukiachana na wanawake kuwepo, walikuwepo pia baadhi ya wanaume, unajua, ambao walikuwa pale kuweza kuwaunga mkono wanawake. And speaking of which, tulikuwa tupo pia na Banana Zoro ambaye alitoa burudani pale siku ya jana. Unajua wimbo wake wa Mama Yangu Wewe ni Nguzo.
Mama yangu, wewe ni nguzo maishani mwangu, taa imulikayo mbele yangu daima milele. Hey, wewe ni mama yangu, wewe ni nguzo maishani mwangu, taa imulikayo mbele yangu, mawazo yako mama yanaongoza maisha yangu.
Yes. Huo wimbo ni wimbo ambao ulifanikiwa sana, ulienda sana na ulizidi kumpa fame na mashabiki wengi Banana Zoro. Sasa tumeona wanawake waliofanikiwa wanahamasisha wanawake wengine. Kitu gani ambacho Banana amejifunza katika ule msemo ambao wengi huwa wanazungumza eti wanawake hawapendani?
Oh, wewe ituzo. Kwanza kabisa tunapinga sana kuhusu namna gani ambavyo mtu mwingine anaweza kumzungumzia mtu mwingine vibaya, kwa maana kwamba labda mwanamke hawezi au mwanamke hapendani. Watu wote tunapendana, na kama unaona hata sasa hivi wanawake wengi wameshafikia peak kubwa kabisa ya mafanikio katika mambo ya ujasiriamali na upambanaji na maisha overall. Yeah. Ilikuwa ni jambo kubwa sana na event kubwa kufanya hitimisho, inazidi kuwapa confidence.
Lakini pia watu wanadai kwamba katika bandi yako kuna uchache wa wanawake. Ni kwa sababu wenye uwezo pia ni wachache au kwa nini imekuwa hivyo? Na hapa sisi kama tunavyojua, mwaka huu slogan yetu ni usawa kwa wote. Hii ipo vipi?
No, tumekuwa na wanawake wengi. Ukiangalia hata Nandy alikuwa B-band, kuna Leah Mudi alikuwa B-band. Wanamuziki wengi wa kike wamepita bendi. Ila unajua kutokana pia na hali sasa hivi ndo kidogo hata wazazi wameanza kuruhusu watoto wa kike kuja kushiriki katika muziki. Lakini mwanzo ilikuwa ni ngumu kidogo sababu wengi walikuwa wanataka kubaki tu kwa maana homo, unaona mazingira ya uhuni nini. Yeah.
Ila pia ukizunguka sana utakutana na mashabiki ambao wanalalamika kwamba wamemiss zile hits za Banana Zoro, kwa sababu inaonyesha sasa hivi muziki wako umeuwekeza sana kwenye upande wa band, kufanya live bands na sio kama zamani ilivyokuwa kuachia hit songs and stuff like that.
Unajua biashara ya muziki ni biashara pana sana. Sio biashara ya muziki ni maana yake ili uwe successful musician maana yake ni kila saa usikike kwenye radio au kujiona kwenye TV, umeelewa bana? Kwa sababu biashara ya muziki yenyewe ni pana sana. So tunafanya biashara ya muziki katika levels nyingine pia. Tuna shows nyingi ndani na nje ya nchi. Tuna matangazo mengi tunafanya. Sema kuhusu swala la kufanya recording ndo tunafanya right now. Soon tunaachia mzigo. Very very soon. Tuko tunaangalia pia namna gani ya kuweza kuweka nguvu zaidi, kuweza kuwa na video kali kwa maana hiyo kama hivyo. Yes. So soon, very very soon. We are working on that pia. Yeah. Yaani kilio tumekisikia na kimetufikia.
Ila vipi kuhusu baba naye, kwa sababu siku hizi naye hatumuoni. Alafu kuna kipindi mlikuwa mnashikana sana mikono, lakini sasa hivi baba naye kwenye ramani ya muziki tunaona kimya. What's up?
Unajua sisi kama sio label ya band, you know, yani muziki ya muziki it's my thing. Kwa hiyo huwa tunafanya kazi pamoja Mungu anapotoa nafasi ya kufanya hivyo. So we have so many recordings mpaka sasa ambazo ziko tayari studio, so yeah. Ikitokea nafasi you hear them all. Alafu sasa hivi anataka kufanya bendi yake mwenyewe pia, so yeah. Ni katika kukua, so lazima wote mjikusanye katika kiota kimoja, yeah. Sio kama kila kitu kinachoendelea kwa sababu unakiona kwenye TV. Kuna watu wengi sana wana hela nyingi sana hujawahi kuona kwenye television. Umeelewa? Tuache ile dhana kwamba hata ndugu yako akuona kwenye TV ajue wewe una hela kwa sababu unaonekana kwenye TV kila siku. Sababu still kuna wanamuziki wengi wapo kwenye trending whatever I call it, na financial wako vibaya sana. Yeah, wengine washikaji zangu nawajua. So yeah. Kwa hiyo yani kuwa namba fulani kwenye muziki kwa kipindi fulani, watu wasiogope sana hivyo. Cha msingi kujizidi kujikuza.
Refresh.